الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. قوله تبارك وتعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله. الإخوة الكرام، نشكر Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa saa kama hii mahala kama hapa kuniwafikia kwa ndugu watukufu kama nyinyi kwa lengo ambalo ni katika malengo matukufu ya kupeana nasaha. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alituonyesha umuhimu wa sisi Waislamu kutekeleza fursa ya kupeana nasaha kwa hadithi ambayo katika baadhi ya riwaya zake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikarrir, innama ad-dinu an-nasiha, innama ad-dinu an-nasiha, innama ad-dinu an-nasiha. Karara dhalika thalatha marat. Hakika dini ni an-nasiha, kupeana nasaha. Hakika dini ni kupeana nasaha. Hakika dini ni kupeana nasaha. Kwa hiyo ni kadhia ambayo kwamba ina uzito wake katika dini ya watu kukaa kupeana nasaha, na wala nasaha si sala ya Juma kwamba labda mpaka adad muayyan, wa hatta al-adad al-muayyan si katika madhahibi yote kwamba lazima tuwe idadi fulani ndio hapa tutatoa nasaha. Si sala ya Juma, na hata hiyo sala ya Juma pia si madhahabi yote kwamba lazima kuna watu 40 au namna hiyo. Kwa hiyo tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutukusanya hapa kwa fadhila zake, kwa kupeana mawili matatu na kukumbushana. Na ni dharura ifahamike kwamba sisi tunaopata nafasi ya kusimama mbele ya wenzetu kuzungumza haimaanishi kwamba sisi tuelewa dini zaidi kuliko wengine au sisi ni wajuzi zaidi kuliko wengine. La, Mtume alayhi salatu wassalam hili alikanusha kwa hadithi iliyokuwa sahihi, anapotuambia rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Sangine mtu hubeba ilmu, lakini yule anompelekea ikawa ajua zaidi kuliko yeye. Rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu wa rubba hamili fiqhin wa huwa ghairu faqih. Mwingine amesimama aedhea, lakini kumbe yeye ni kuedhewa. Mwingine amesimama balighisha ilmu, kumbe yeye ataka kubalighishiwa. Na vile vile ni muhimu sana mtu anapokukirimu bima yamlik, athman ma yamlikuhu al-insan waqtu, kitu thamani zaidi ambacho mwanadamu akimiliki ni wakati wake. Kwa hiyo mtu anapokukirimu kwa wakati, wawajibika na wewe umkirimu kwa ambayo kwamba ni mazuri zaidi. Angalia nini la kumfidisha dinan wa dunia, angalia nini la kumsaidia dinan wa dunia, na umpe katika yale ulionayo ambayo kwamba ni ahsan wa athman, mazuri zaidi, yenye thamani zaidi, kwa sababu yeye amekupa wakati wake na amekupa kitu ambacho kwamba ni ghali sana kwa mwanadamu, na ni wakati wake. Saa nyingine sisi kuna lugha fulani tutatumia na kila mmoja na mtazamo wake. Saa nyingine nakwambia, wajua ukitaka kufanya jambo bana fanya Jumapili, Jumapili hakuna kazi, ndio utapata watu. Lakini kweli ni sahihi kwamba Jumapili hakuna kazi? Kazi ya Jumapili si kule kupumzika. Yule mtu wiki nzima amefanya kazi, Jumapili afanya nini? Kwa hiyo kazi ya Jumapili ni kupumzika. Unapomwalika mtu jambo lako Jumapili akaja, usitumie lugha leo hakuna kazi. Ule ameacha kazi ambayo kwamba ni kupumzika kuja kukusikiliza wewe na kuitika mwito wako.
Labda kama wataka ifanye takridi, hakuna kazi kwa serikali, lakini kwamba Jumapili hakuna kazi, la, Jumapili iko kazi, na kazi ya Jumapili ni kule kupumzika. Kwa hiyo ukimwalika mtu Jumapili usiseme leo hakuna kazi. Hapana, akija katika uwalishi wako fahamu kwamba ameacha kazi ya kupumzika, amekuja kukusikiliza. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mkusanyiko huu, na tunataka tuupatilize kwa ambayo kwamba yatatusaidia dinan wa dunian wa ukhra, yatusaidie kidini, yatusaidie kidunia, yatusaidie kiakhira. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. إذن كما يقول العلماء الإسلام دين ودنيا. Uislamu sio msikitini tu, la, Uislamu ni dinun wa dunia, kote kote. Ndio hizi aya katika Suratul Baqara Mola atuonyesha aksam za watu. Kuna watu wao kazi yao rabbana atina fid dunya, kutupatikia dunia, wama lahu fil akhirati min khalaq, na akhira hana fungu lolote, hana hamu na akhira, hana raghba na akhira. Hawa si watu wazuri. Wa minhum man yaqul rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wameomba dunia, wameomba akhira, na walindwe na moto. Hawa Mola tuambia ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'u alhisab. Kwa hiyo ndio tunaona Qur'an hapa tumesomewa aya, na naona itakuwa ni uzuri twende na kuizungumzia Qur'an kulingana na aya ambazo takarrama al-akh biqira'atiha wa tilawatiha ala masami'ina law anzalna hadha al-Qur'an. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu sisi kwa Al-Qur'an al-Karim, na tuwajibika kama Waislamu kushughulishwa zaidi ni Qur'an, kushughulishwa zaidi ni Qur'ani kuisoma, kushughulishwa zaidi ni Qur'ani kuisomesha, kushughulishwa zaidi ni Qur'ani kwa kuitumikia, na kila namna ambayo kwamba itakuwa ni taadhimu lilQur'an, tuwajibika sisi kusimama kwa hilo. Na mmoja katika ulama alisema lau tahurat qulubuna lama shabi'at an kalamillah, lau sisi Waislamu nyoyo zetu zingelitahirika, nyoyo zetu zingelikuwa ni safi, zisingelishiba na Qur'an. Lakini ile maana kwamba mtu saa kukosa jambo la kufanya ndio utamwona ameshika msahafu, ile ni maana kwamba nyoyo sio safi. Ni lazima utenge wakati uwe ni wewe na Qur'an, sio wakati ambao kwamba huna la kufanya ndio wafanya nini, watafuta msahafu. Tafuta msahafu msikitini na pengine nyumbani kwako fihi kullu shay illa al-mushaf. Inawezekana ikawa nyumba zetu wengi fihi kullu shay'in, ndani ya nyumba kuna kila kitu illa al-mushaf, hakuna msahafu tu, lakini vingine vyote viko. Hii haifai kwa Muislamu. Itakuwa moyo in dalla ala shay fa innama yadullu ala adami taharati fi alqulub, ni kuonyesha kwamba nyoyo hazina tahara. Na lau zingelikuwa nyoyo zimetahirika zisingelishiba na Qur'an, zilikuwa saa zote ziko na Qur'ani tilawatan, saa zote ziko na Qur'ani samaan, kwa sababu hakuna maneno ambayo kwamba ni bora zaidi ya maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu aliyotuambia, wa in ahadun minal mushrikina istajarak faajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana. Kalam Allah ambayo ni Qur'ani tukufu. Alhamdulillah, kwa sisi ni watu wa Qur'an, Na azamatul Quran ni maneno ambayo kwamba akizungumzwa lilqulubi almu'mina tajid min khilaliha alhalawa, zapata ile utamu, zapata ladha, kwa sababu zasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia majini ambao ni viumbe katika viumbe walioumba Mwenyezi Mungu Subhanahu, na Qur'ani imewazungumzia majini kwa sura ndefu, bali kuna sura nzima ambayo kwamba sote tunajua suratul Jinni. Na angalia al-ayatul ula minha, Mola anavyotupa habari za majini, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Qul, sema ya Muhammad, qul. Ule mwandishi mmoja siku moja katika kutembea Saudia katika maktabat Makka, mara anakumbana na bahth mmoja katika ulama amejishughulisha na kuzizungumzia kul peke yake zilizo ndani ya Qur'ani. Qur'ani imetumikiwa sana. Tukiwa sisi leo labda hali zetu na Qur'ani ni hizi, lakini tukirudi tutaona khidma ambayo kwamba imefanywa Qur'ani ni kubwa sana. Kule Yaman Hadharamut kuna mwanachuoni ambaye mimi nimemuona akthara min marratin, zaidi ya mara moja, As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Aidarus Al-Mulaqab Saad, shafariki, lakini nimemuona akthara min marra. Huyu ana kitabu kuizungumzia Qur'ani, yani wewe utastaajabu ukisoma kitabu hicho. Kitabu hiki amezungumzia Qur'ani katika upande wa a'dad, zile idadi za Qur'ani. Mathalan akwambia hurufu al-Qur'an, zile hurufu al-hijaa, b zote ndani ya Qur'ani ni ngapi? Alifu, b, t, c, alifu zote ndani ya Qur'ani ni ngapi? B zote ndani ya Qur'ani ziko ngapi? Zile hurufu zote. Hiyo ni khidma inafanywa kuhusu Qur'ani. Kila harfu akupa idadi yake, si harfu tu. Fatha zote ndani ya Qur'ani ziko ngapi? Dhamma zote ndani ya Qur'ani ziko ngapi? Yani utaona ni maajabu. Hii ni khidma wameifanya watu kuitumika Qur'ani. Harfu iliyokuja kwa wingi ndani ya Qur'ani ni harfu gani iliyokuja? Hiyo sasa ni bahari ambayo kitabu kiko, si kwamba labda ni katika alamu khayal, ni mawazo. Kitabu kiko, tumekisoma min awwal alkitab ila akhirih, ili uone sampuli katika khidma walioifanya ulama kuitumikia Qur'ani. Sasa huyu mwandishi ameandika kitabu kuzizungumzia kuli zote ndani ya Qur'ani ziko ngapi, sio awamir, amri ambazo kwamba mtu amri, lakini kwa kupitia tamshi la kul. Kama hapa tumesomewa au tumesoma qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn, tuna qul huwallahu ahad, qul ya ayuha alkafirun. Ule mmoja katika waliokuwa maraisi, sina haja kutaja alikuwa ni nchi gani, yeye alikuwa na maoni hizi qul kwa nini haziondoshi ndani ya Qur'ani? Alikuwa na fikra hiyo, alikuwa na maoni, alikuwa rais katika ruasau la alam, alikuwa ana fikra kwa nini qul haziondoshi ndani ya Qur'ani? Kwa sababu Mtume amesema qul huwallahu ahad, sema, si ashasema? Kwa hiyo si tusome tu huwallahu ahad, sababu yule aliyeambiwa sema ashasema. Qul a'udhu birabbil falaq, kuna haja gani si tusome qul? Tuseme tu a'udhu birabbil falaq, sababu Mtume aliambiwa sema, aseme nini? A'udhu birabbil falaq. Kwa hiyo si tuseme a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, a'udhu birabbin nas. Ikawa yeye ana fikra hiyo. Kwa hiyo kwamba kazi ya qul ishakwisha, alioambiwa aseme ashasema. Kwa hiyo sisi tuanze pale alipoambiwa aseme, sio kuianza ile qul. Lakini taban alipata ulama wakamjibu akamwambia haziwezi qul ambazo ziko ndani ya Qur'ani karibu 326.
Hii bahthi niliyoipata Saudia au Makka ilikuwa zungumzia qul zote ndani ya Qur'ani ambazo idadi yake ni 326. Qul peke yake ndani ya Qur'an. Kaanza kuzifanyia uchambuzi na nini, na ndio tutapambana katika sura Ar-Ra'd. Kuna aya moja ndani kuna qul tano fi ayatin wahidatin katika sura Ar-Ra'd, mwanzo mwanzo utapambana na qul ziko tano zimekaririka fi ayatin wahidatin. Akaambiwa kwamba haiwezi qul kuondoka ndani ya Qur'ani kwa sababu quli ikibakia ndani ya Qur'ani itadulisha kwamba mtume haya maneno hayatoki min qibali nafsihi. Haya maneno kuna masdar, kuna mamba, matimbuko yatoka wapi? Sasa ile kul, kama kuna dalili nyingi za kujulisha kwamba Qur'ani si maneno ya mtume, basi na zile kul kule kubakia ndani ya Qur'ani. Qul a'udhu birabbil falaq, si a'udhu birabbil qul, ili ufahamu kwamba mtume kana yatalaqa, kama alivyoambiwa wa innaka latulaqa alqur'ana min ladun hakimin alim. Wewe Qur'an waipokea kutoka kwa Mola ambaye kwamba ni hakim, kutoka kwa Mola ambaye kwamba ni nani? Mola ambaye kwamba ni alim. Kwa hiyo yule akapiga saluti akaona ni kweli, akaona basi kuli zibakie, na hata asingelikubali ilikuwa kula haziwezi kuondoka. Sasa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin, mtume katika kula alizoamrishwa 326, moja ni hii katika suratul jin. Qul, sema. Sema nini? Uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin, nimeletwa wahi kwamba kuna nafar katika majini, kipote katika majini walisikiliza Qur'ani wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama aisoma. Ama ilikuwa ni majini wangapi? Hiya qadiyatun ukhra. Majini wale ilikuwa watoka wapi? Kadhalika hiya qadiyatun ukhra. Lakini qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, tunalolitaka sisi, faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bih. Tumesikia Qur'ani na wakaisifu kwamba Qur'ani yenyewe ni maajabu katika tarkibu yake, ni maajabu katika maani yake, ni maajabu katika hali zake zote. Hii Qur'ani ikabidi majini lazima uiamini, faamanna bih, tukaiamini Qur'ani kama hiyo. Na kama wanavyotuambia ulama, Al-Qur'anu yufassiru ba'dahu al-ba'da. Utaona na ile aya katika sura Al-Ahqaf, wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim. Mpaka aya kuendelea katika suratul Ahqaf. Qur'ani ndio hii walioathirika nayo majini. Qur'ani ndio hii waliopeana adab majini. Nyamazeni, Qur'ani yasoma na wakaisifu Qur'anan ajaba, na wakaisifu Qur'ani na kazi yake yahdi ila rushd. Majini wakawa ni wenye kuipiga makamama na kuiamini al-Qur'an al-Karim. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu kwa Qur'ani, na kama nilivyoashiria, khidma walioifanya ulama kuhusu Qur'ani ni khidma yani kubwa sana. Aya za Qur'ani tujua, au msahafu tujua sote juzuni 30, ila tu kiilmu uweze ukaulizwa anaogawanya msahafu kwa juzuu 30 ni nani? Ni Mtume ndio aliogawanya msahafu kwa juzuu 30, au kuna mikono au kuna taksimu ya watu wengine asiokuwa Mtume ndio aliogawanya? Taban taksimu ya Qur'ani kwamba ni juzuu 30 si ya Mtume. Na ndio utaona hata baadhi ya wanawazuoni ile taksimu iliyoko hawaikubali. Nikupigie mfano, angalia juzuu ya 4, juzuu ya 4 lan tanalu albirra yakoma kwa aya gani, na juzuu ya 5 yaanza kwa aya gani, ili uone kwamba hii taksimu pia kidogo ina maneno na si Mtume. Juzuu ya 5 sote tunajua hapa, walmuhsanatu minan nisa. Nani asijua katika sisi kwamba juzuu ya 5 ni walmuhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum? Sasa hii walmuhsanatu, hii jumla hii Ni maatufatun ala al-ayati al-mutaqaddima, ambayo yazungumzia wanawake tulioharamishiwa kuwaoa ni wanawake 14. Sisi Waislamu tumeharamishiwa kuoa wanawake sampuli 14. Na katika maajabu ya Qur'ani utaona mambo ya haramu Qur'ani yufassir. Jambo liko la haramu Qur'ani huleta tafsiri. Mambo ya halali utaona Qur'ani si sana kuleta tafsiri. Angalia wanawake walioharamishwa, Qur'ani imefassir, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-radha'ati wa ummahatu nisaikum وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. Kisha والمحصنات من النساء. Sasa muone kwamba yarudi wapi? Yarudi katika hawa tulioharamishiwa, si ndio? Lakini wewe ukipewa juzu ya 5 utaanzaje walmuhsanat? Sasa walmuhsanat yarudi wapi? Mbona imetenganishwa na zile zingine, mafungu mengine kule? Umeona hapo? Nafikiri tumefahamiana vizuri. Sasa hii taksim pia ina maneno kwa wanazuoni kwamba juzu 30 na juzu ya kama hapa, na tatizo hili halipo katika juzu hii tu, katika juzu nyingine pia utaona juzu nyingine imekoma inayoanza maudhui ya huku nyuma, lakini imeanza juzu nyingine, qala fama khatubukum ayuha almursalun. Hii pia maneno ya wapi? Yarudi nyuma. Sasa taksimu ya kwamba juzu ni 30 si ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, lakini tutajua ayat Qur'ani ina sura 114, sote hilo tulifahamu. Qur'ani ina aya 6236, hili sote sisi tulifahamu. Qur'ani na kalimat, zilma za Qur'ani ni 77,400 na kitu fulani kidogo hapo, kalimat zile zilma za Qur'ani zote. Hurufu al-Qur'an ni 330,015. Yote yamefuatiliwa katika Qur'ani haya. Khidma iliyofanywa katika Qur'ani ni khidma kubwa sana. Qur'ani ndiyo hii ambayo aya tumesomewa, Mola atuambia lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal. La. Tayib, hapa kumetumika lau, lakini utaona kuna hadithi tena, hadithi yenu sahihi, Mtume atuambia usiseme lau, wala taqul lau fa inna lau taftahu amal ash-shaytan. Ukipata ni jambo sema Mwenyezi Mungu amekadiria, lakini lau ungelifanya kadha, lau faaltu kadha la kana kadha, la. Lakini si kila mahala kwamba ni makosa kuitumia lau. Kuna mahala lau tabana hutumika. Tukisoma ndani ya Qur'ani tutapambana na hayo, tukisoma hadithi tutapambana na hayo. Ni masala yataka tarayuf katika kuyafahamu na kuelezea masaili kama haya. Lau anzalna, Mola atuambia lau anzalna, lau tungeliteremsha hadha alqur'ana, hii Qur'an, ala jabal, yula mahala pagumu, yula jabali. Qur'ani ni hii ambayo ni kalamu Allah. Qur'ani ni hii ambayo kwamba ikiwa Sayyiduna Daud alokuwa na Zabur, wa alanna lahu alhadid, akisoma Zabur wanyama wale na wote kusanyika. Qur'ani ni min babi aula, Qur'ani ni fawqa aljami', Qur'ani ni muhaiminan alayhi, kama Mola alivyosifu Qur'ani katika suratul Maida kwamba ina haimana ala alkutub as-sabiqa. Haimana ni ile kwamba imekalia juu vile. Kwa hiyo maulama wakatuambia Qur'ani nasakha kulla alkutubi almutaqaddima. Mwingine utafuta dalili kwa ile haimana wa muhaiminan alayhi. Nini maana ya haimana? Rudi katika tafasiri uangalie maana ya haimana. Kwa hiyo Qur'ani na haimana ala alkutub zote ambazo kwamba zimetangulia.
Na ukisoma vitabu zilizotangulia ni tarikhi ambayo vile vile utawajibika kuijue. Taurat alioteremshiwa Sayyiduna Musa, Injil alioteremshiwa Sayyiduna Isa, Zabur alioteremshiwa Sayyiduna Daud. Hivi ni vitabu vimetangana. Lakini ukisoma tarikhi, ukirudi katika tafasir, ukirudi hasa kwenye Qur'ani, Sayyiduna Musa ana Taurat, Sayyiduna Isa ana Injili. Na Injili ilikuwa ni moja, tulikuwa na Injili ya Yohana, Injili ya Marko, Injili ya Mathayo, hakuna Injili ya, ni moja tu. Lakini leo angalia kaifa kusimat, namna ilivyogawanywa Injili ya fulani. Sisi Waislamu hatusemi Qur'ani ya fulani, sisi tunasema tafsiri ya fulani, Sheikh Abdullah Saleh Al-Faris, tafsiri ya fulani. Sasa wao hawakwambii tafsiri ya Yohana, tafsiri ya Mathayo, tafsiri ya nani, watamwambia Injili ya, na Injili aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ni moja tu. Alomteremsha nani? Sayyiduna Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Lakini huyu Sayyiduna Isa unapoisoma Qur'ani utamuona athubutisha kwamba kitabu chake ni Injili, lakini na maajabu sangine huja ndani ya Qur'ani, wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah. Pengine hatujalahi huyo na kitabu chake Injili, wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah. Vipi? Masala taka mutabaa, ni masala taka murajaa ila aqwali mufassirin, ili tujue hivi vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'an, na tuiangalie Zabur ambayo Mola atuambia walaqad waataina Dauda zabura, Zaburi tulimpa Daud, lakini ulama watuambia Zaburi ilikuwa ni kitabu amthal, haikuwa ni kitabu ahkam. Zabur aloteremsha sana Daud hakikuwa ni kitabu cha ahkam, ilikuwa ni kitabu cha amthal. Sasa haya yatakiwa pia nao tuyafahamu, lakini kama sisi wenye Qur'ani hatuifahamu Qur'ani, sisi wenye Qur'ani hatushughuliki na Qur'ani, tutakwenda kushughulika na Taurah. Kwanza tutaipata hiyo Taurah? Sio Biblia, Taurah. Tutaipata Injili? Sasa utaona Qur'ani Mola aliipa haimana ala alkutubi sabiqati kulliha, kwa vitabu vyote vilivyotangulia. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia law anzalna hadha alqur'ana ala jabal. Qur'ani na adhama iliyokuwa nayo, Qur'ani na utukufu uliokuwa nao, lau ingeliteremshwa ala jabal la ra'aytahu khashi'an, ungeliona jabali maa salabatihi, pamoja na ule ugumu uliokuwa nao, lakini khashi'an, ni lenye kunyenyekea, si khushu'i peke yake, mutasaddia, lenye kuvundika vundika, min khashyatillah, kwa sababu kumcha Mwenyezi Mungu na kujua ile adhamatul Qur'an. Maneno haya kama kwamba tuambiwa sisi ambao kwamba nyoyo zetu zimekuwa ni ngumu kwa Qur'an, hazilainiki saa ikisoma Qur'ani, haziathiriki saa ya kusoma Qur'ani, kana kwamba sisi tuliokuwa na nyoyo sampuli hii tuwaambiwa ili tupate kutanabahi na tupate kujua adhamatu hadha alkitab, tupate kuona adhamati alquran alkarim, uzito wake kwa namna gani kitabu kama hiki, na ni saada kiasi gani Mola Subhanahu wa Ta'ala sisi kutupa kitabu kama hiki ambacho moja katika sura anayopigia Mtume alayhi salatu wassalam ni pale alipotuambia alquranu ma'dubatullah wa kullun yuhibbu an tu'ta ma'dubatuh. Qur'ani ni karamu, karamu ya Mwenyezi Mungu, ma'duba ni karamu ya Mwenyezi Mungu, na kila mmoja apenda karamu yake iitikwe. Wewe utakwenda mbio, utanunua vitoweo, ununue mchele, ufanye hili, maana kuna watu watakuja, na lau wale ulioalika na maandalizi uliofanya hawakuja, utakasirika, hutafurahi. Alhamdulillah, taweka mwenyewe kwenye friza, kuna siku ni kile kidogo dogo, la, hutafurahi, utasikia dhiki. Sasa Qur'ani, Mtume tashbiha anayofanyia ni kwamba ni maadubatullah, hii ni karamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja anapokuwa na karamu asikia raha watu wakiitika ile karamu yake. Maana sisi tumealikwa na aliotualika ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ametuandalia katika ulishi wake hii Qur'ani.
Tuwe ni wenye kuitika, tuwe ni wenye kwenda katika karamu hii ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala aizungumzia Qur'an na adhama iliyokuwa nayo Qur'an, na ni dharura katika masail ilmiya kujua Qur'ani kwamba yote ni Qur'ani, lakini haiko katika daraja moja. Kuna masala ya ilmu ya ndani. Tayib, mbona tena watukia katika bahari nyingine? La, tuko katika bahari zaidi. Vile vile Qur'ani ni Qur'ani min haythu al-masdar. Qur'ani ni Qur'ani, kuangalia yatoka wapi, yote ni Qur'ani, yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ulama watuambia katika Qur'ani kuna al-fadil wal-mafdhul. Kaifa hadha? Naam, Mtume alayhi salatu wassalam alipotuambia kwamba a'zamu ayatin fil Qur'ani ni aya gani? Ni ayatul Kursi, si ndio? Neno hili wewe walifahamu vipi kwamba ayatul Kursi ndio a'zamu ayatin fil Qur'an? Ni maana zile nyingine zikilinganishwa na ayatul Kursi hazipati uzito wa nini? Na zote ni nini? Zote ni Qur'an. Haya ni maneno ya Mtume kutuonyesha uzito wa ayatul Kursi. Mtume alayhi salatu wassalam akatambia kuhusu suratul Ikhlas kwamba ta'dilu thuluth al-Qur'an, yalingana na thuluth ya Qur'ani. Ni maana sura nyingine si kama mfano wa sura hii kwamba zalingana nazo na thuluth ya Qur'an. Sasa vitu namna hii vyote ni kuonyesha hii Qur'ani iko namna gani, Qur'ani iko namna gani. Ndio mmoja katika ulama ya kibari nilimsoma asema, ili upate kuyafahamu haya kwa uwazi zaidi, wewe angalie sura mbili tena zimefuatana. Iangalie suratul Masadi wa baadaha suratul Ikhlas, kwa sababu taja namna hii, hatuendi namna hii. Suratul Masad, tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablun min masad. Sura nzima tuelezewa tarehe ya Abu Lahab na nani na mkewe Ummu Jamil. Sura nzima na kasaratiha na ufupi wake, lakini tuzungumziwa habari ya Abu Lahab, ami yake Mtume, namna alivyokuwa na mashukio yake kwa ni wapi. Baada ya sura hii tutapambana na suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kama ilivyokuwa ile tarehe nzima ya Abu Lahab na mkewe, na huku nako sura nzima kumzungumzia Mungu na kufungamana na yeye. Hebu niambie, sura mbili hizi utazipaje daraja moja? Taban zote ni Qur'ani min haythu al-masdar, lakini hii taadilu thuluth al-Qur'an. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sura nzima yazungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kule nako tabbat yada abi lahab wa tabba mpaka mwisho tuelezewa tarikhi ya mmoja katika waliokuwa walikwenda jongo tena na ukuruba aliokuwa nao na Mtume, lakini pia haukumsaidia, sayasla naran dhata lahab. Sasa hata hii Qur'ani kwa mtazamo huu ulama watuambia fil Qur'ani fadilun wa mafdhul, kuna nyingine zimeshinda nyingine, na zote ni nini? Zote ni Qur'ani tukufu. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, kwa sababu ya kumcha Mwenyezi Mungu jabali lingenyenyekea likavundika vundika lau Qur'ani ingeteremshwa juu lake. Kisha baada hilo Mola akasema watilka al-amthal, na hiyo ni mifano au na mifano hiyo nadribuha linnas, tuwapigia watu. Katika malengo ya Qur'ani moja ni kupiga mifano. Katika aghrad al-Qur'an ulama watuambia moja ni kupiga mifano, na ndio al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, huyo ni katika wanazuoni ambao kwamba yatakiwa tumfahamu ule uzito wake na tuifahamu ile kazi yake Na kuna wengine saa nyingine wakwambia bana huo sio upande wetu. Kadhia sio hiyo, kadhia sio ni upande wetu, huyu sio upande wetu, la, sisi tunataka kuchukua faida kwa yoyote. Khudhu alhikma walau min afwahi almajanin, je ni afwahi alulama. Ibn al-Qayyim ni mwanachuoni mkubwa sana, yeye ameandika Kitabu al-Amthal. Kuna kitabu cha Ibn al-Qayyim chaitwa Kitabu al-Amthal. Ile mifano yote iliyokuja ndani ya Qur'ani ameikusanya, na ni dharura kwa hakika tusome mfano wa kitabu hiki, kwa sababu ile mifano licha watu wa kawaida, saa nyingine mashekhe na ushekhe wao, walimu na ualimu wao, maimamu na uimamu wao, ile mifano ya Qur'ani hawaielewi lengo lake ni nini. Angalia mifano ya kwanza iliyokuja ndani ya Qur'ani ni miwili. Mwenyezi Mungu katika aya za Suratul Baqara za mwanzo mwanzo, kutoka aya ya kwanza mpaka aya ya 20 ametaja grupu tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Hili ndio grupu la kwanza kubainisha muttaquna ni kina nani, alama zao ni gani. Kisha wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwataja hao muttaqina akawataja makafiri, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim. Akataja grupu la pili kwa aya mbili, lakini kule kuna aya tano, baada ya zile tano kuna aya mbili, lakini baada aya mbili hizi, yani tuseme kuanzia aya ya 8 mpaka aya ya 20, Mwenyezi Mungu amewataja wanafiki. Mwenyezi Mungu amewataja wanafiki. Sasa kwanza hapo ulama watueleza, mbona wanafiki wametajwa kwa aya nyingi kuliko wale muttaqina kule na kuliko makafiri? Hapa kuna mulahadha mkubwa, hapa kuna mulahadha mkubwa kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu alipowataja wanafiki katika tajo la kwanza katika Suratul Baqara, kuna mulahadha katika sehemu mbili. Kwanza amewataja kwa aya nyingi kuliko kuwataja wale muttaqina na wale innal ladhina kafaru awalan. Thaniyan, alipowataja muttaqina hakupiga mifano, na alipowataja innal ladhina kafaru pia hakupiga mifano. Lakini hawa wanafiki baada ya kuwataja kwa aya nyingi isitoshe, akatwambia mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fahum la yarji'un aw kashayyibin min as-samaa fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq. Hapa al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake kilichokishiria Kitabu al-Amthal atambia huna hapa Mwenyezi Mungu ametaja mifano miwili, mathalun ma'iyun wa mathalun nariyun, mfano wa maji na mfano wa moto. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, ni mathalun nariyun, ni mfano wa moto huu. Lakini hebu tuangalie kama ilivyoashiria sisi mashekhe na maimamu ndio barabarani, huu mfano huu tangu tuanze kusoma Qur'ani wafidisha nini, wafahamu nini? Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Umefahamu nini katika mfano huu wewe? Kisha tena mfano wa pili, mathalun ma'iyun, ambao ni mfano wa maji, au kasayibin min as-samaa fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin yakadu al-barqu yakhtafu absarahum Kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alayhim qamu. Wafahamu nini katika mfano huu? Tasoma Qur'ani, tumepevuka kwa kusoma Qur'ani. Sasa hii ndio mifano ya kwanza ndani ya Qur'ani. Mathalun ma'iyun wa mathalun nariyun, mfano wa maji na mfano wa moto. Sasa waelewa nini? Lengo la huu mfano ni nini? Ndio maana akatumia watilka al-amthalu nadribuha linnasi wama yaqiluha illa al-alimun. Sio yote kwamba akipiga ule mfano uelewa. Sisi tusoma mifano ya Qur'ani hatuielewi. Na ndio baadhi ya ulama walikuwa saa nyingine wakisoma Qur'ani, kama kuna mfano Mwenyezi Mungu anaopiga hakuuelewa hulia. Akiulizwa maladhi yubkik, nini kinachokuliza? Asema ana lastu min alalimin. Hii mifano unayoelewa ni alalimun, mimi sikuelewa maana yake, mimi si katika alalimun. Sasa mifano hii, watilka al-amthalu nadribuha linnas, mifano hii tunayopigiwa ni Qur'ani, ni katika malengo makubwa ya Qur'ani ambayo ulama wamewekea vitabu, hasa kama nimeshiria kitabu al-Amthal cha Imam Ibn al-Qayyim kutaja mifano ya Qur'ani. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas, mifano wapigiwa watu. Mola Subhanahu wa Ta'ala, law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Baada ya kutuelezea haya ambayo maelezo yake ni marefu, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuteka katika bahari nyingine ambayo nayo nitaibara kidogo, sababu wakati hautoshi, na sisi saa nyingine tutapenda kusema. Sitofurahi kwamba siku nyingine nikija watu wakiambia ni yule shekhe wa Kilemba nikakosa wasikilizaji, sitofurahi. Kuna shekhe mmoja siku moja alipanga hutuba yake ikawa ndefu na hutuba, aya alizopanga na hadithi alizopanga, ikawa yeye lazima amalize zile. Watu wakamsikiliza msikitini, wakatoka mmoja mmoja, wakatoka wakatoka wakatoka, akabakia mmoja tu. Basi hata hisia zake sikumwambia simtosha yeye, kwa sababu hajamaliza mpaka amalize. Basi ikazungumza na yule mmoja tu, akazungumza na yule mpaka akamaliza maudhui yake. Baadaye sasa anza kumshukuru, nakushukuru sana wewe, faida ngapi ulizopata, wala umetoka mangapi wamepita. Ule akamwambia shekhe, hata mimi sikupata faida. Mbona hukutoka? Akamwambia ndio kwenye funguo za msikiti, nasubiri umalize nifunge msikiti. Unafahamu, sio kwamba labda kuna faida nyingi mimi nimepata, la, mimi nina funguo za msikiti. Sasa nitaondokaje msikiti kuacha wazi? Ushamaliza? Kama ushamaliza toka, nitakufunga msikiti wa watu. Kwa hiyo Mola atuambia لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله. Hapa mpaka mwisho hii sura, Suratul Hashr, kuna maudhui ambayo ni muhimu sana, maudhui ya kujua asmaullah, majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maudhui muhimu sana na faida yake ni kubwa sana, na ndio Mola akatwambia walillahi al-asma'u al-husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Mola ana majina tena al-husna, ambayo hapa sisi tunapofasiri huwa ilitamshi tukilidhulumu. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, la al-husna ukifasiri kwa maana ya mazuri umekosea katika tafsiri. Wajua lugha ya Kiarabu, tatizo letu Waislamu leo wengi walimu na maimamu na mashekhe, lakini hatuna ihtimamu na lugha ya Kiarabu, hatuna ihtimamu na lugha ya Qur'ani. Ndio kile kisa ambacho mara nyingi hukitoa. Kuna bwana mmoja alikwenda Saudia, kule kwamba kazi, akapata kazi, akapewa kazi ya shamba, ikawa shamba kule, akapewa nyumba, ikawa kuna punda wawili, mmoja wake yeye kuzunguka lile shamba na punda ule, mmoja ni huyu bosi mwenyewe akija pande punda wake.